Tunamshukuru Mungu kwamba kama mnavyoona hapa meza yetu imesheheni zawadi hizi. Tunamshukuru mdhamini wetu ndugu Rajab Abdulrahman ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga kwa kutushika mkono na kutusababishia jambo hili liwe kwa ukubwa huu tuliokuwa nao. Nataka kuwaambia kwamba sisi kama chama cha mpira shukrani zetu ni kubwa sana kwake, kwa sababu hatukuwahi kupata chochote kwa miaka yote, na yeye amekuja kwa kufanya jambo kubwa kama hili. Kuondoa zawadi hizi mnazoziona, zipo zawadi za fedha taslimu takriban shilingi milioni 5 ambazo atakwenda kupewa vilabu. Bingwa atakwenda kupewa shilingi milioni 2, mshindi wa pili atakwenda kupewa milioni 1.5, mshindi wa tatu atapewa milioni, mshindi wa nne atapewa shilingi 500,000. Sambamba na hiyo na zawadi hizi na maandalizi mengine yatakayofanyika, tunamshukuru sana na tunaamini msimu ujao utakuwa mzuri kwa vilabu vingine vilivyobaki, kwa sababu tuna vilabu takriban 20 kwa msimu. Naamini akitushika mkono kwa ajili ya kucheza ligi ya msimu ujao mambo yatakwenda kuwa vizuri zaidi. Tumecheza takriban mechi 90 mikoa, wilaya mbalimbali, nyumbani na ugenini. Tunakuwa na mechi mbili. Mechi ya kwanza itachezwa saa 8 ili kupisha mechi ya pili ambayo inakwenda kuchezwa saa 10. Tulitamka kwamba tutacheza mechi saa usiku, lakini mfadhili wetu mkuu ndugu Rajab Abdulrahman anasema ana udhuru kwa muda wa usiku, tutacheza mchana. Kwa mechi ya kwanza itachezwa saa 8, mechi ya pili itachezwa saa 10. Napenda kusema kwamba kiingilio ni bure. Mfadhili wetu huyu ni mtu wa siasa, anapenda watu wengi. Sasa asingependa kuja uwanjani akakuta kuna watu wako nje. Kwa hiyo kiingilio kitakuwa ni bure kuanzia hiyo muda watu watakaoingia mpaka mechi zote mbili. Na jukwaa kuu tu ndio kutakuwa kuna vigezo vya kuingia. Sio kwamba mtu ataingia na hela, lakini kuna watu tutawalika wakae jukwaa kuu. Wengine watakaa kwenye majukwaa ya kawaida. Tutatoa bajeti zetu ambazo ni rafiki za kwake. Tunahitaji tu zawadi na uendeshaji wa mashindano ambao itakuwa ni rafiki. Naamini yeye anamudu, ana vyanzo vingi, ana uwezo wa kuwashika watu wengine wakamsaidia yeye ili kutusaidia sisi. Tunaposema mpira, mpira ni dola kubwa kidogo, na wote ni mashuhuda kwamba watu wengi ni washabiki wa mpira. Vilabu 20 tunazungumzia watu zaidi ya 1000, wachezaji zaidi ya 1000. Lakini tukisema tunacheza mechi 10 tunazungumzia watu zaidi ya 50 kwenda kuhudumia mechi hizo. Kwa hiyo mpira ni dola kubwa na peke yetu hatuwezi. Kwa kumpata mfadhili huyu naamini tutafanya kitu kiwa kizuri zaidi. Wana pesa tu ya kula na kujikimu na wanapambana kwa kiwango kidogo. Lakini safari hii kwa sababu kuna milioni 2 ya bingwa, naamini itakwenda kumsaidia kupita kwenda ngazi inayofuata. Kwa hiyo kwa udhamini huu naamini kuna matokeo chanya yatapatikana. Tutatafuta wengine, lakini tuliona tuanze na huyu. Huyu ni mtu sahihi kabisa kabisa kwa kudhamini ligi yetu ya mkoa. Kumbukeni ni mwenyekiti wa CCM mkoa. Tutawashawishi wengine, kwa mfano waende kwenye ligi zetu za wilaya, kwa sababu wao wako katika majimbo yao ndio kwenye hizo wilaya. Kwa hiyo hao wengine tutawashawishi kwa sababu ya wilaya zetu. Hatuwezi kuwa wabinafsi. Sisi ni chama cha mpira cha mkoa ambao tuna matawi yetu, ambao tunatamani na wao wawe na ufadhili mzuri kama huu na wafanye jambo kwa uweledi.
So far tumevuna vijana wengi sana, kwa sababu watu wengi ilipozungumza mashindano kucheza na vijana under 20 watu walishtuka sana, wanafikiri kama jambo la ajabu. Mpira of course, mpira unachezwa na vijana wadogo. Kwa hiyo kama mtu mpaka under 20 hawezi kucheza ligi ya mkoa, unataka kucheza wewe ushakuwa mkubwa, maana ukacheza daraja la pili, daraja la kwanza na Premier League. Sasa huwezi kuzuia vijana wadogo, yani nafasi zao wewe utoke juu ukacheze tena na wadogo, no, itakuwa unfair. Watoto wetu wadogo wanatoka primary school, secondary school wacheze mashindano and then wasogee mbele. Kwa hiyo ni vizuri sana na after some time tutaona mafanikio yake haya, kupata vijana wengi ambao wana umri mdogo kucheza hizi. Vijana wote ambao wanacheza hizo ligi ndogo za wilaya na mkoa. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote, records zipo tu.
Kipi unajivunia hasa katika michuano katika mchezo?
Michezo hii ya under 20 hii ya ligi ya mkoa, of course talent inaonekana hapa, tuna vijana wengi, watu wengine hawafuatilii tu, hasa ukizingatia timu zetu kubwa za Tanga hapa Coast na Sports. Kama kweli wanapoteza na wapoteza muda wao kidogo kuja kuangalia, wangevuna wachezaji zaidi ya, kwa sababu hata hao wenyewe ambao wako kwenye hizo timu zao wametoka huku huku. Kwa hiyo haya mambo sio ya kuogopa. Vijana wengi mfano kabisa hapa kuna kina Miraji Coast, kuna kina Semfuko huko Sports, kuna vijana tele wametoka Igo, wengine wametoka Veterani, wengine wametoka Majengo. Kwa hiyo vijana wanacheza mpira, woga tu. Viongozi wetu baadhi waoga, sijui wana matatizo gani, wanaogopa mpira na wadogo, kina Rooney, kina Pele, kina sui Ronaldo za mpira kombe la dunia wadogo kabisa, lakini si waoga mpaka sijui tumuone mtu ana mbavu kiasi gani ndo acheze Sports na Coast, lakini watoto wadogo wanacheza mpira.
Mimi mwenyewe nimecheza Coast, kina Salimu Omari kwetu Salimu mtoto, kwa maana alikuwa mdogo. Kampira marehemu Kampira, Mungu amrehemu, katoka Ngomeni, ukimsukuma kama peperusho na upepo, lakini alicheza timu ya mkoa wa Tanga kwa kutokea huko Muheza. Kwa hiyo tukiondoa woga tu anacheza bila wasiwasi wote. Naamini after some time tutaona matunda ya watoto.